TNMC, Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania, kusimamia taaluma ya uuguzi na ukunga Tanzania, kutunza rejista ya wauguzi, kusajili na kutoa leseni kwa wauguzi na wakunga wa vyuo na vituo binafsi, kulinda, kuimarisha na kuhifadhi afya ya jamii, usalama na ustawi kupitia usimamizi na udhibiti wa shughuli za mafunzo ya uuguzi na ukunga na utoaji wa huduma zilizo bora. Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania.
Naam, ikiwa leo ni takribani siku ya sita kwenye maonesho ya kimataifa ya Sabasaba hapa jijini Dar es Salaam. Moja kati ya taasisi muhimu kabisa ambazo zimepiga kambi hapa ni taasisi ya Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania maarufu kama TNMC. Hivyo tunakukaribisha ewe mwananchi kuja kujifunza juu ya taasisi hii muhimu kabisa kwa ustawi wa afya za binadamu. Tunakukaribisha sana, hakikisha unafika hapa na unajifunza, unafahamu kile ambacho tunakifanya kama taasisi. Tunawakaribisha sana, tunawakaribisha wanataaluma wauguzi na wakunga kutoka pande mbalimbali za nchi. Tukiwa hapa tunatoa huduma zote za msingi. Kuna huduma muhimu ya leseni, ya usajili na leseni. Kumbuka kwamba mwaka huu ndio mwaka muhimu wa kuhuisha leseni kwa kundi kubwa la wauguzi hapa nchini. Kwa hiyo ukiwa hapa utapata huduma kutoka kwa maafisa wetu ambao wamekita kambi hapa kama nilivyosema hapo awali kwa siku takribani ya sita sasa, tukiwa tunatoa huduma iliyo bora kabisa kutoka Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania. Masuala ya indexing kwa wanafunzi walioko chuo, ushauri mbalimbali ama jambo lolote ambalo lilikuwa linakutatiza, ukiwa hapa utapata ushauri na utapewa huduma. Lakini wananchi, baraza hili ni la kwenu, liliundwa kwa ajili yenu kuhakikisha kwamba huduma mnaoipokea kutoka kwa wataalamu hawa wauguzi na wakunga ni salama kwenu. Kwa hivyo taasisi hii iliundwa kwa ajili yenu. Kwa hiyo ni vyema mkaitembelea na mkafahamu jinsi inavyofanya kazi na kwa nini ipo, kwa nini serikali iliona kuna umuhimu wa kufanya hivyo. Tuko hapa Sabasaba kwa takribani siku 13 tukihudumia na kutoa elimu mbalimbali kuhusiana na Baraza la Uuguzi na Ukunga na kazi zake kwa ujumla. Lakini tukumbuke kwamba ni mwaka huu kuna kundi kubwa la wauguzi na wakunga ambao wanatakiwa kuhuisha leseni zao, na huu ni mwaka wa kuhuisha leseni. Tusisubiri miezi mitatu ya mwisho ambako huwa na foleni kubwa na hata mfumo kuzidiwa. Wakati huu ndio wakati wako wa kuhuisha leseni kwa nafasi, kwa sababu leseni yako tunasema ndiyo ajira yako. Huna leseni, huna sifa ya kuajiriwa, huna sifa ya kujiajiri. Tunapozungumzia kuajiriwa ni kwenye sekta ya umma, lakini pia kwenye sekta binafsi. Kwa hivyo hakikisha unauisha leseni yako mapema kabisa, usisubiri dakika za mwisho ambazo zitakuletea masuala ya penalty na usumbufu kwenye mfumo. Kumbuka kuisha leseni ni mchakato kwamba lazima uwe na CPD, kwa usipofanya kwa wakati na kuna wakati utakuja kukwama na kuangukia kwenye penalty. Kwa ujumla niwakaribishe kwa Sabasaba hii ya 49 ambayo imeendelea kupendeza siku hadi siku. Tuwakaribishe sana sana sana, tuko tayari kuwahudumia. Hakikisha unapokuja Sabasaba usikose kutembelea ukumbi wa Karume ambapo sisi tuko hapo na tunatoa huduma iliyo bora kabisa na salama. Hii ni TNMC Habari, tuko pamoja.